Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, karibu katika kipindi cha afya. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, uko nami Pamela Chaula ambaye ninakuongozea kipindi hiki, lakini nitakuwa hapa na mdau wangu na tutaenda kuzungumza mambo mbalimbali yakiwemo mambo ambayo yanahusu dawa au mambo yanahusu afya ya binadamu. Na mpenzi mtazamaji wa Tanga Television hapa, lakini tunaenda kuzungumzia wiki ya famasia. Tunaelewa kila mwaka mpenzi mtazamaji wa Tanga Television tunaadhimisha wiki hii, na ambayo wiki hii tunapata elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya madawa, kuhusiana na masuala ya famasi, lakini pia tunapata elimu kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinahusu kazi ambazo wanazifanya. Labda kwa kuanza kipindi chetu tuweze kukufahamu mgeni wetu, ili mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi hiki aweze kufahamu kwamba niko na nani siku ya leo. Habari za asubuhi.
Nzuri ndugu mtangazaji.
Karibu katika kipindi.
Asante sana, nashukuru sana.
Ndiyo, kwa kwanza kipindi chetu ungeweza kujitambulisha ili basi tuende sambamba na mtazamaji wetu.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Beata Kimaro, ni mfamasia kutoka katika ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Tanga, na niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusu dawa kwa ujumla, na ni kutokana na tuna wiki ya wafamasia kwa nchi nzima na dunia kwa ujumla, ni wiki ya famasi, na tungependa kueleza umma wa Tanzania matumizi sahihi ya dawa na vifaa tiba kwa ujumla, namna ya matumizi sahihi, namna ya kuripoti madhara yatokanayo na matumizi ya bidhaa tunazozitumia pindi tunapokuwa hatuko sawa, pindi tunapokuwa tumeugua, ili tuweze kujenga afya kwa ujumla. Ndio.
Tunaposema wiki ya mfamasia au wiki ya famasia, labda tunamwambia nini mtazamaji wetu ambaye anatusikia, kwa sababu wengine inawezekana hawajui famasia, hawajui nini. Kwa hiyo labda hebu wape elimu kidogo wajue wiki ya famasia ni kitu gani.
Kimsingi famasia ni professional ambayo inahusika na kutoa elimu kwa jumla, elimu ya bidhaa za afya, kuhusika pia na upatikanaji wa bidhaa za afya kwenye bidhaa za, nikisema bidhaa za afya maana yake inamaanisha dawa na vifaa tiba.
Ndiyo.
Yaani kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, kwenye mahospitali, na ndio wanaohusika pia kutunza dawa hizo. Zinatakiwa ziwe zinatunzwa kwenye vigezo ambavyo ni stahiki ili zisipoteze ule ubora. Na wafamasia pia wanatakiwa kutoa elimu katika jamii pia namna ya matumizi sahihi ya dawa pamoja na kusaidia kueleza umma wa Tanzania namna ya kuripoti pia pale wanapopata matatizo. Kwa hiyo ni taaluma ambayo kimsingi ni muhimu sana kwenye sekta nzima ya afya. Kama ambavyo nimekwisha kusema awali, wanasimamia upatikanaji mzima wa bidhaa za afya. Yaani tukisema kitaalamu ni kuhakikisha ule mnyororo wa ugavi au supply chain ya haikatiki katikati. Tunakwenda hakuna kukosekana kwa bidhaa unless kuwe na, isipokuwa kuwe na labda sababu ambazo ziko nje ya utaratibu, kwa maana ya bidhaa zinakosekana labda nchini, lakini zinapokuwa nchini, zinapokuwa kwenye vituo vyetu vya MSD na sehemu mbalimbali, ni lazima mfamasia ahakikishe kwamba kituo cha kutolea huduma ya afya kina bidhaa zote, dawa na vifaa tiba vyote vinavyohitajika kwa ajili ya matibabu.
Na mpenzi mtazamaji, naamini umeelewa vizuri. Wiki hii ni wiki muhimu ambayo tunaadhimisha famasia, lakini pia tunajua umuhimu wao, lakini pia tunajua umuhimu wa kazi yao. Lakini matumizi sahihi, tunapozungumzia matumizi sahihi ya dawa, tunazungumzia kitu gani?
Ndugu mtangazaji, tunaposema matumizi sahihi ya dawa tunamaanisha ni pale ambapo kwanza kabisa tuna mteja sahihi, tuna mgonjwa sahihi. Pili, tuna ugonjwa sahihi ambao umeshafanyiwa utafiti kwa maana ya vipimo, ikajulikana mgonjwa anaumwa nini.
Ndiyo.
Lakini pia tunapotoa dawa sahihi kuendana na tatizo lililogundulika baada ya vipimo. Lakini pia Sema dawa sahihi lakini kwa dozi sahihi. Dozi sahihi inamaanisha kwamba kila tatizo, kila ugonjwa una dozi maalum ya kutumia kwa kipindi maalum. Kwa hiyo kuna dozi sahihi na kuna muda sahihi. Kuna dozi ambayo kuendana na vipimo vitakavyokuwa vimeonyesha, kuna dozi ambayo utatakiwa uitumie na kwa kipindi fulani, kwa mfano siku 10, siku 7, siku 5. Ya ndo tunaposema, lakini pia tunazingatia pia gharama nafuu. Ya iwe na gharama nafuu. Hiyo ndo tunasema ndo matumizi sahihi ya bidhaa za afya, kwa maana tuwe na dozi sahihi, tuwe na mgonjwa sahihi, ugonjwa sahihi, dawa sahihi, pamoja na muda wa matumizi ulio sahihi, pamoja na gharama, kwa kuzingatia gharama. Ikienda kinyume na hapo ni kwamba kunakuwa na matumizi yasiyo sahihi ya dawa na dawa kwa ujumla. Na tunamaanisha tunaposema pia dozi sahihi, kwa sababu vijidudu vya vimelea vya magonjwa vina dozi ambayo mpaka ifikie hiyo kiwango au hiyo level, ndipo ambapo unaweza kukiondoa kabisa kwenye mzunguko wa mwili au kwenye damu, kwenye system ya mwili.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha kwamba tunatumia dozi kwa nani, kwa usahihi kama nilivyokwisha kusema, pamoja na kwa muda sahihi. Kiufupi ni kwamba mtu anapokatisha, anapotumia dawa visivyo sahihi, inapelekea kuto kuua wale vimelea vya magonjwa kwa kama inavyostahiki. Kwa maana hiyo inatakiwa dawa zitumike kwa namna sahihi, kwa maana ya route of administration kitaalam, kwamba ni kama ni ya kupaka basi ipakwe, kama ni ya kunywa inywe, kama ni sindano ambayo inatakiwa ichomwe kwenye mshipa basi isitokee tena mtu akachomwa kwenye nyama, kwenye misuli. Kwa hiyo tunasema pia ruti sahihi ndio matumizi sahihi ya dawa.
Na inatokea mtu akatumia dawa lakini matumizi ambayo ametumia yakawa si sahihi. Unakuta mtu labda ameandikiwa dozi unatumia kwa siku 7, yeye akanywa siku 4 akapata nafuu akaacha. Labda mtu wa namna hiyo anaweza akapata tatizo gani?
Kimsingi hayo ndo tunayaita matumizi yasiyo sahihi ya dawa.
Ndiyo.
Kwa maana yule mtu inawezekana hakutumia dawa inavyopaswa. Vipo vyanzo mbalimbali vinavyopelekea huyu mtu asimalize dozi, asitumie dawa alivyoelekezwa au dozi inavyotakiwa. Kwa mfano, shida kama hiyo inaweza ikatokea pale ambapo mtoa huduma anaweza kumpa elimu ya kutosha. Mtoa huduma mwenyewe anaweza akawa hana elimu ya kutosha kwenye namna ya kutumia dawa.
Kutumia dawa.
Lakini pia mtoa dawa mwenyewe pia anaweza asielewe, mtumiaji dawa anaweza kutokana na mazingira ya maisha na namna ya kiuchumi akashindwa kununua dozi inayokamilika. Lakini kuna wale ambao wananunua dozi iliyokamilika lakini wanaacha katikati. Ni kutokana pia na namna ya kiuchumi, kwa maana ya lifestyle.
Ndiyo.
Mgonjwa anaweza akawa either hana kuna dawa ambazo anatakiwa labda ule kabla ya kumeza, mgonjwa hana chakula basi anaacha kumeza. Lakini pia kuna wale ambao mazingira hayo ya kufanyia kazi hayawafevi, hayawapi mazingira mazuri ya kuweza kutumia dawa muda wote. Kwa mfano dawa ambazo zinaweza zikawa zinasababisha labda usingizi, zinaweza, kwa mfano mtu ni dereva, labda ndo kazi yake, akaamua kuacha tu kumeza.
Ndiyo.
Kwa hiyo unakuta, au mtoto anatakiwa aende shule, lakini dawa ambayo alitakiwa ameze labda na mchana, mzazi labda hakuona umuhimu wa kumpa.
Ndiyo.
Kwa hiyo unakuta mambo kama hayo yanapelekea watu kuacha kukamilisha dozi. Ya, na tunaposema kukamilisha dozi ina maana anatakiwa akamilishe dozi kadri ambavyo vipimo vimeonyesha ukubwa wa tatizo lililopo. Ndio.
Na yapo makundi ya ufanyaji kazi wa dawa. Labda yapi ni makundi ambayo yanafanya kazi kwenye dawa zetu?
Kwenye dawa kuna makundi mbalimbali tukiyapanga kwenye namna dawa zinavyofanya kazi. Zipo dawa ambazo Kimsingi zinakwenda kuondoa vimelea.
Ndio.
Tunasema vimelea vinaweza vikawa vya bakteria au fungo. Kwa hiyo tunaweza tukaziita hizi antibiotics, antifungal. Lakini zipo dawa ambazo zinakwenda kurekebisha hali ya utendaji kazi ya mwili. Kitaalamu tunasema normal physiology. Kwa mfano, pale ambapo mgonjwa ana pressure au ugonjwa wa sukari, kwa hiyo ukitumia zile dawa zinakwenda kurekebisha utendaji kazi wa kawaida wa mwili. Lakini pia zipo dawa ambazo utendaji kazi wake ni kwa kukinga, zinakwenda kukinga. Mfano chanjo zinakwenda kutukinga na magonjwa mbalimbali. Lakini pia kuna dawa kama za uzazi wa mpango zinakwenda kubadili, ndo zile zile ambazo tumesema kwamba zinatukinga, lakini zinakwenda kurekebisha normal physiology ya mwili. Kwa hiyo kimsingi tuna haya makundi matatu kwa ufupi, sikuchukua yote, lakini kwa kiuhalisia tuna hayo matatu ambayo yapo ambayo yanaenda kuondoa vimelea, yapo ambayo yanarekebisha hali ya utendaji kazi ya mwili, lakini yapo ambao ni kwa ajili ya kukinga. Na ndio.
Yapo makundi ambayo yanakinga mwili, lakini yapo makundi ambayo yanatibu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, ni vizuri basi kufuata kanuni, lakini kufuata taratibu ambazo unaambiwa na daktari. Na wapo tuseme wapo wananchi au Watanzania wenzetu ambao wanatumia dawa bila kuandikiwa na daktari. Na katika hii ikoje?
Kama ambavyo nimekwisha kusema, matumizi yasiyo sahihi ya dawa yanapelekea mambo mbalimbali.
Ndio.
Yanaweza yakasababisha usugu wa vile vimelea.
Ndio.
Kwa sababu inawezekana mtu akatumia dawa kwa kufuata dalili na akajikuta ametumia dawa ambazo hazikuwa kwa ajili ya tatizo alilo nalo. Kwa hiyo ikapelekea mwili ukapata usugu, kwa sababu mwili unazoea zile dawa akiwa anazitumia mara kwa mara.
Zile dawa.
Kwa hiyo zinajenga usugu, na atakapopata tatizo lile baadaye anaweza asiweze kunufaika sana na utendaji kazi wa ile dawa. Na vile vimelea vinakuwa vinajenga usugu kwa sababu vinazoea yale mazingira ya ile dawa kutumia bila usahihi. Lakini pia utumiaji ambao sio sahihi wa dawa unaweza ukapelekea kuleta maudhi au madhara yatokanayo na matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Mfano, ukatumia dawa lakini ikakusababishia ulemavu, ikakusababishia ukapata shida nyingine kama ya kulazwa, hata kifo. Kwa sababu umetumia dawa ambayo haina vipimo, haina, ni kwa kuhisi tu kwamba unaumwa ugonjwa fulani na ukaanza tu kutumia dawa. Matumizi sahihi ya dawa ni pale ambapo unapata vipimo, inajulikana una vimelea vya namna gani, kwamba utumie sasa dawa gani.
Ndio.
Unaweza ukawa unajisikia vibaya ukahisi tu labda hapa mimi nina ugonjwa wa vimelea vya bakteria, maybe UTI. Lakini kimsingi unaweza ukawa una fungal infection, maambukizi ya fungus. Kwa hiyo ukatumia dawa za antibiotics ukifikiri kwamba unakwenda kuua vimelea vya bakteria, lakini wale fungo wakaendelea kukushambulia. Na unaweza usipate matokeo mazuri ya ile dawa uliyotumia, ukaendelea kupata kubaki ukiwa unapata shida ya kuugua.
Haya ni mambo muhimu sana kwenye afya, kwa sababu tunaamini kabisa tukienda vizuri na afya zetu zitaimarika. Lakini endapo tutaenda tofauti, ina maana tutakuwa na afya mgogoro, na afya mgogoro itakusababisha usiweze kufanya majukumu yako ya kuweza kujiingizia kipato, kuweza kuingizia kipato nchi yetu, lakini pia kuweza kuingizia kipato mkoa wetu. Kwa hiyo wataalamu wetu wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba kila mtu anasimama katika nafasi yake kuhakikisha afya zetu zinaimarika na zinakuwa salama kabisa. Mimi niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambazo mnaifanya, kwa sababu bila nyinyi naamini hata dawa zingekuwa zinanywewa kiholela, lakini pia matumizi ya dawa yangekuwa sio sahihi. Kwa hiyo mnasimama katika nafasi yenu na kuhakikisha kwamba nasi pia tunatumia dawa ipasavyo. Na naamini kabisa si dawa tu peke yake, mpaka vifaa tiba. Kwa hiyo kwa nafasi zenu mmeweza kusimama vizuri kuhakikisha kwamba Yote hayo yanatimiza. Lakini umuhimu wa matumizi sahihi, matumizi yasiyo sahihi ya dawa ndio kama hivyo ulivyozungumza.
Ndio.
Lakini labda chanzo, vyanzo vinavyosababisha labda madhara kwa baada ya kutumia dawa isivyo sahihi.
Ya, viko vyanzo mbalimbali ndugu mtangazaji ambavyo vinaweza vikapelekea mteja au wagonjwa wakatumia dawa ambazo bila usahihi. Kwa mfano, chanzo cha kwanza inaweza ikatokana na mtoa huduma. Mtoa huduma anaweza akawa hana elimu tu ya kutosha ya namna ya kumwelekeza, kumwandikia mgonjwa. Mtoa huduma hapa nikimaanisha daktari labda ambaye amemuona mgonjwa. Asiweze kupata, asiwe na elimu ile ya kutosha ya kumwelekeza, ya kujua dawa gani amwandikie mgonjwa na kwa ugonjwa upi na dozi ambayo inatakikana baada ya kupata vipimo. Lakini pia huyu huyu mtoa huduma anaweza akawa na wingi wa kazi, akawa amezidiwa kazi, lakini akashindwa kuwa na ule utulivu wa kuweza kuandika dawa inapopaswa na kupelekea matumizi yasiyo sahihi ya dawa ambayo kitaalamu tunasema irrational use of medicine. Lakini kuna mtoa dawa, yani baada ya mgonjwa kutoka kwa daktari anakwenda kwa mtoa dawa. Mtoa dawa naye anaweza akawa pia ana changamoto ambazo ni kama hizi ambazo nimezitaja hapo awali za mtoa huduma, kwa maana akawa na hana elimu ya namna ya kutafasiri ile cheti cha dawa, akawa amemwelekeza mgonjwa ambavyo sio, au namna ya kumeza ambavyo sivyo.
Dawa ambayo sio.
Lakini pia akawa hana pia vitendea kazi ambavyo vinamwezesha kutoa huduma yake kwa usahihi. Lakini pia akawa labda na wingi wa kazi. Hizo ni baadhi tu ya vyanzo ambavyo vinaweza vikapelekea tukapata matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Lakini zipo sababu za kimfumo pia ambazo zinaweza zikapelekea mgonjwa tukawa na matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Mfano, kukosekana kwa dawa mara kwa mara, ile consistency ya availability ya dawa, uwepo wa dawa kwa muda wote, inapelekea mgonjwa anapopewa dawa akapewa dawa ambayo hakuwa ametumia. Lakini pia kwenye mifumo kuna uwepo wa dawa hafifu. Mgonjwa akapewa dawa ambayo ni hafifu. Tukisema hafifu tunasema zile substandards. Akapewa dawa hafifu ambayo inaweza ikapelekea asiweze kupata matokeo sahihi ya matibabu. Lakini zipo sababu nyingine ambazo ziko kwa upande wa mgonjwa mwenyewe, ambapo ni kutokuzingatia maelekezo aliyopewa na watu wa huduma. Lakini pia na sababu mbalimbali ambazo nimetangulia kusema kwamba ni mfumo wa kimaisha, lifestyle, akashindwa kununua dozi inayotakikana, akashindwa. Kwa hiyo akawa chanzo, akashindwa pia kutumia inavyopaswa kutokana na aina ya maisha anayoishi. Akawa ndio chanzo pia cha yeye kusababisha matumizi yasiyokuwa sahihi ya dawa. Ndio.
Nimetumia dawa matumizi ambayo sio sahihi, lakini pia naamini kabisa unapotumia dawa bila kufuata taratibu na maelekezo uliopewa, yapo madhara ambayo yatakupata. Sasa nifanye nini baada ya kupata madhara katika matumizi ya dawa?
Yapo madhara baada ya kutumia dawa visivyo sahihi, yapo madhara ambayo mteja anaweza akapata, na tunayaita maudhi. Yanaweza kuwa maudhi madogo madogo au yanaweza kuwa makubwa.
Maudhi makubwa.
Ya tukisema madogo madogo, labda mtu amepata kizunguzungu, amepata homa. Lakini tukisema makubwa, mtu amepata hata amezimia, tunasema amepata amezimia, amepata ulemavu, amelazwa, amepata reaction kubwa, amepata allergy kubwa ambayo inaweza ikapelekea akalazwa. Hayo yote tunaita ni maudhi ambayo yanaweza yakatokana na matumizi ya kutokutumia dawa inavyostahili. Lakini pia hata asipopata matokeo ya tiba anayoitegemea, yani asipopona. Kwa mfano ametumia dawa isivyo sahihi, hakupata matokeo. Hayo yote tunatakiwa turipoti kwamba ni madhara yatokanayo na matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Nini cha kufanya sasa kwa mtoa huduma ambaye amepata haya madhara yote ni kwamba anatakiwa afike kwenye kituo cha kutolea huduma na kuyaripoti kwa mtoa huduma. Na pili, anaweza pia akapiga simu kwa mtoa huduma, akatoa maelezo yake namna ambavyo Madhara yameanza. Lakini vitu muhimu ambavyo vya kuzingatia ni kujua ni lini shida hiyo, tatizo ilianza, kwa sababu kuna taarifa muhimu ambazo mtoa huduma atazihitaji.
Ilianza.
Atazihitaji shida ilianza lini na nini ametumia na hali anayoisikia na taarifa zake za ujumla kama anakoishi na kadhalika. Lakini pia mtoa huduma anaweza akajaza fomu maalum na akajaza pia fomu maalum ambazo zitachukua pia taarifa za kituo na taarifa za mtoa huduma pamoja na taarifa ya dawa mgonjwa aliyoitumia na kuzituma kwenye mfumo. Ipo mifumo mbalimbali ambayo mtoa huduma anaweza akaripoti madhara yatokanayo na matumizi yasiyo sahihi ya dawa ama matumizi sahihi lakini amepata madhara. Yote yanaripotiwa. Na nini tunaripoti? Tunaripoti yale madogo na yale makubwa, hata yale ambayo tunafikiri kwamba haya ni ya kawaida. Kwa mfano, mtu amemchoma mtoto sindano ya chanjo, anaona tu kawaida ni kupata homa, lakini sio kawaida. Ni vizuri sana kuyaripotia ili kuweza kupata taarifa ambazo zinaweza zikapelekea maamuzi, ngazi za maamuzi kufanya maamuzi kuhusiana na dawa ama chanjo husika. Ndio.
Na katika kwa upande wa matumizi ya dawa tunajua kwamba kwa matumizi ya dawa yasiyo sahihi ni kosa, na kosa hilo linaweza likakusababishia madhara, lakini pia hata kifo. Lakini kuna watu wana tabia za kununua dawa bila kuandikiwa na daktari, bila chochote. Labda kwa upande wa hawa ambao wanapenda kununua dawa au wana mtu ameumwa kichwa tu, nenda kanunulie paracetamol, nenda kanunulie dawa ya malaria. Labda kwa upande wao hawa unawashauri nini wewe kama mfamasia?
Nachoshauri ni kwamba tusitumie dawa kiholela. Dawa ni sumu. Tunasema dawa ni sumu isipotumika inavyopaswa.
Ndio.
Kwa sababu dawa kama ambavyo nimekwenda kusema inaenda kurekebisha hali ya utendaji kazi ya mwili.
Ndio.
Sasa tunategemea itakapokwenda kurekebisha hali ya utendaji kazi ya mwili, inaweza huna hiyo shida na wewe umeenda tu ukanunua dawa za presha umekunywa, ikaenda ikarekebisha inachoweza kurekebisha inavyotakiwa kurekebisha, ukapata shida kubwa zaidi. Msingi tunatakiwa tutumie dawa baada ya kupata vipimo. Na tuzingatie pia ukamilifu wa dozi. Dozi zisipokamilika ndo pale ambapo tunasababisha usugu wa vimelea. Na dawa kukishakuwa na usugu wa vimelea ndio pale ambapo tunasikia kwamba dawa hii imeondolewa kwenye ngazi za matibabu au kwenye soko. Kwa hiyo dawa inaondolewa kwa sababu imepoteza ile nguvu ya ubora wa kufanya kazi.
Kwa sababu inakuwa ubora.
Na si dawa imepoteza ubora bali ni vimelea vimeota usugu, vimekuwa sugu kutokana na matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba kabla mtu hajatumia dawa ni vizuri akafanya vipimo. Ni vizuri kufanya vipimo, kujiridhisha kwamba una shida hiyo husika na kumuona daktari, ukaandikiwa zile dawa na ukafuata maelekezo ya namna ya matumizi na ukakamilisha dozi.
Asante sana. Na kwa upande wa vifaa tiba tunaona pamoja na kutumia dawa ambazo tunatumia, lakini pia vipo vifaa tiba ambavyo vinatumia. Nyie kama wafamasia mnasimamia wapi katika masuala ya vifaa tiba?
Vifaa tiba, ndugu mtangazaji, vipo pia kwenye usimamizi wa mfamasia. Kwa maana hapa tunaangalia pia ubora wa vifaa tiba.
Ndio.
Na tunaripotia pia ubora wa vifaa tiba kama tunavyoripotia ubora wa dawa.
Ndio.
Kwa hiyo kama tunapokea kifaa tiba duni, ipo njia pia ya kuripoti. Ipo njia ya kuripoti, upo mfumo unaruhusu kuripoti, mfumo wa kuripoti dawa na vifaa tiba kwa ujumla.
Ndio.
Madhara au vifaa duni ipo mfumo unaitwa VigiFlow na VigiMobile. Kupo mfumo wa application kwenye simu ambapo mtoa huduma anaripoti. Anaripoti yale madhaifu ya kile kifaa tiba au madhara ambayo mgonjwa amepata. Kwa vyote tunaripoti kwa sababu vifaa tiba vinapaswa kufanya kazi kama ambavyo dawa inapaswa kufanya kazi inavyostahili. Ya, kifaa tiba ambacho hakifanyi kazi vizuri kinaweza ikasababisha athari kubwa. Kwa mfano umepima pressure na kifaa tiba ambacho BP machine ambayo Haiko sawa, itakusomea pressure kwamba imepanda au ipo juu sana au ipo chini sana, na wewe sasa utaanza kutumia dawa wakati sio majibu sahihi, ya sio tatizo.
Ndio. Sio tatizo lako.
Kwa hiyo ni muhimu pia tunaripotia vyote hivi, tunaviangalia vyote hivi kama wafamasia, ubora kwa ujumla wa bidhaa za afya. Tukisema bidhaa za afya ndo tuna include sasa nani dawa pamoja na vifaa tiba, ndio.
Na katika mkoa wetu wa Tanga, labda katika suala la vifaa tiba mnafanyaje? Mnatembelea hospitali kwa hospitali au mnafanyaje ili kuhakikisha kwamba wagonjwa ambao wanapatiwa huduma wanapatiwa huduma iliyo sahihi?
Kwenye ngazi za vituo na tumeanzisha tunaita Pharmacovigilance Center, ambapo wale wafamasia waliopo kwenye vile vituo wana namna ya kuripoti udhaifu au nani ubora wa vile vifaa tiba.
Ndio.
Kwa pindi ambapo mtoa huduma kule labda ngazi ya nesi au daktari ameona labda hii kifaa hakifanyi kazi inavyopaswa, anatakiwa akitolee ripoti kwa mfamasia ambaye naye atajaza fomu maalum kama nilivyosema, ataituma kwenye mfumo ambapo itasomeka. Kwa hiyo kikiripotiwa ngazi maalum, ngazi mbalimbali za maamuzi zinaweza zikastopisha, kwa sababu pale kuna taarifa hicho kifaa, jina la kampuni iliyotengeneza hicho kifaa au hiyo dawa, bachi namba inawekwa pale. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kutrace au kuvifuatilia vile vifaa ambavyo vimeripotiwa vina ubora duni. Kwa hiyo inaweza ikapelekea vikaondolewa kwenye soko ama vikarekebishwa na kuhakikisha kwamba ubora wa vifaa hivi unakuwa ndio ule ambao unatakiwa. Yeah.
Miili ya binadamu inaugua na naamini kabisa hata hivi vifaa vinaenda vinafika mahali vinakuwa na ubovu. Kwa hiyo kama alivyosema mfamasia, ni vizuri basi kuvifuatilia ili kuona basi kila kitu au huduma yote ambayo anapata mwananchi anapata huduma iliyo sahihi katika kuhakikisha afya ya Mtanzania inakuwa bora, lakini pia wale wanaofanya kazi wanafanya kazi kwa uzuri, kwa sababu ukienda ukipima kama ulivyotoa mfano, umepima pressure umeonekana pressure 200, alafu ukaenda kituo kingine ukapima pressure ukaonekana pressure 180. Kwa hiyo ile itakusababishia usikiamini kile kituo ambacho umeenda mara ya kwanza. Kwa hiyo ni vizuri basi hata wale wanaofanya kazi katika hospitali zile, wafamasia walioko katika hospitali zile, basi kuhakikisha wanavitolea taarifa vile vifaa vyao ili kuona kwamba wananchi wanapata uaminifu katika sehemu zao wanazofanya kazi. Na mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, tukumbuke ni wiki ya famasia, wiki ambayo tunaenda kupata elimu kuhusiana na swala zima la matumizi sahihi ya dawa, lakini pia matumizi sahihi ya vifaa tiba. Na mimi naamini kabisa mpenzi mtazamaji, utakapopata elimu hii itakusaidia wewe kujua umuhimu. Lakini pia labda mimi niulize swali moja kwa wale ambao wanauza maduka. Kuna wale wanaotoa huduma katika maduka ya madawa. Wale ambao wanatoa huduma katika maduka ya madawa wanapitishwa na nani?
Okay.
Ndio.
Ni swali zuri. Yapo maduka ya aina mbili.
Ndio.
Yapo maduka ya pharmacy kwa maana yana accommodate, yanakuwa na dawa zile zote tunasema over the counter plus zile ambazo ni dawa moto tukisema. Kwa hiyo na yale yana utaratibu wake. Kuwa na pharmacy lazima uwe na pharmaceutical technician, watu wa pharmaceutical personnel ambao watu wataalamu wa pharmacy ambao watalisimamia duka na watatoa huduma pale. Lakini kuna maduka ambayo yanaitwa maduka ya dawa muhimu. Dawa muhimu ni zile ambazo ni kwa ajili ya minor ailment, kwamba ni ugonjwa kwa ajili ya shida ndogo, dawa ndogo ndogo, dawa ambazo ni kwa ajili ya magonjwa ambayo ni hayahitaji utaalamu mkubwa wa kunani. Kwa hiyo yanaweza yakatoa dawa bila nani, zinaitwa dawa bila cheti cha daktari, lakini atakuwa na amepima labda ameonekana. Kwa mfano ameonyesha ugonjwa wa ngozi na inaonekana ni fungus, anaweza akapata dawa. Anaumwa kichwa, anaweza akapata just zile painkillers.
Ndio.
Yes. Na labda amejikata kama first aid tu kwamba ni Huduma ya dharura ya kwanza.
Ni huduma ya dharura au huduma ya kwanza.
Kwa hiyo yapo maduka ya namna mbili, na haya yote yanasimamiwa na lazima mtu awe amesoma. Kwa mfano haya maduka ya dawa muhimu ni lazima yawe na mtoa huduma ambaye amesoma mafunzo yanaitwa mafunzo ya pharmaceutical dispensers, ADO. Kwa hiyo lazima awe amesoma na amepata ile elimu, anaweza akamsaidia mgonjwa kwa haraka kabla hajaenda kwenye hatua nyingine. Ndio.
Na tumeona maduka mengi yana wataalamu na unakuta hata wanapoandika dawa mtu anaandika kama vile anafahamu. Mtu umekuja una cheti chako tu umepima malaria, mtu anakuandikia. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamu. Kwa hiyo tushukuru hata nyie kwa kuona kwamba mnawapitia wale watu wa huduma zile na kuweza kuwapa elimu mbalimbali, lakini pia kuwapitia na kuweza kuwatambua, kwa sababu inaweza nikakwambia mimi nimesomea pharmacy lakini sina cheti, inakuwa ni mkanganyiko. Kwa hiyo ni vizuri basi kwa hizi huduma ambazo mnazitoa, lakini labda naona muda nao si rafiki. Labda kuna lipi ambalo unawaambia wananchi kuhusiana na swala zima la utumiaji au matumizi sahihi ya dawa?
Wito wangu kwa wananchi ni kuzingatia matumizi sahihi ya dawa kama tulivyokwisha kusema, lakini tusichukue tu maamuzi sisi wenyewe. Na kwa mfano mtu anaumwa kikohozi tu anajua kwamba anaenda kununua antibiotics tu nimpe. Tufuate taratibu, tufike hospitali tupate vipimo, ndipo tuweze kutumia dawa. Tufuate ushauri wa wataalamu wa afya katika matumizi sahihi ya dawa. Tusiamue wenyewe kwamba unafika kwenye duka, nipe hichi, anaenda na meza, nipe antibiotiki hii, nipe viwili, nipe vitatu, anakwenda na meza. Hapo tunajitengenezea hali ambayo sio sahihi na tunaweza tukapata madhara kwenye miili yetu, kwa sababu tumekwisha kusema kwamba dawa ni sumu.
Ndiyo.
Ya, dawa ni sumu ambapo itumika ambapo haistahiki. Kwa maana hiyo napenda nitoe rai kwa wananchi na jamii kwa ujumla kutumia dawa sahihi kuendana na tatizo lililopo pamoja na maelekezo yaliyotolewa na baada ya kupata vipimo.
Ya nini ambacho mnakifanya sasa kwa mkoa wetu wa Tanga?
Kwa mkoa wa Tanga wafamasia walioko kwenye halmashauri mbalimbali wanapita kwenye vitengo na wanatoa elimu kama hii ya namna ya matumizi sahihi ya dawa.
Ndiyo.
Wanapita OPD, wanapita vitengo mbalimbali ndani ya kituo kwa kuwapa wananchi waliofika pale kituoni elimu na kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia.
Ndiyo.
Haya ndio ambalo tumeendelea kulifanya, wameendelea kulifanya wale kwa wiki nzima hii wataendelea kulifanya na kuhakikisha kwamba tunatoa elimu, lakini madhara yote ambayo yanatokana na chanjo au dawa au ubora wa vifaa tiba yanaripotiwa kwenye mifumo.
Na kilele cha wiki ya mfamasia ni lini?
Kilele ni Ijumaa ya wiki hii ndio itakuwa kilele cha wiki hii, na ni wiki kwa maana hii ni wiki ya wafamasia.
Ijumaa ya wiki hii. Ndiyo. Basi mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, ni watu muhimu, na unapokutana nao wakitoa elimu basi usisite kusikiliza, kwa sababu vitu ambavyo wanavitoa ni vitu muhimu kwa maisha yetu ya kila siku, na tunaamini kabisa kwamba tukimeza au tukitumia dawa sahihi, tunaamini hata maisha yetu yatakuwa marefu. Au nadanganya mfamasia?
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Maisha yetu yatakuwa marefu, lakini pia usipende kutumia dawa kama haujaandikiwa, kama huna tatizo lolote. Kuna wengine anameza tu dawa kama Piritoni, watu wamekuwa wakizitumia kama vilevi. Mtu anatumia akijua kwamba nikimeza Piritoni nitapata usingizi, nikimeza Piritoni nitapata usingizi. Matokeo yake vinakuwa vimeshatengeneza usugu katika mwili. Unapopata tatizo la kutaka dawa hiyo, basi unajikuta haikusaidii chochote. Kwa hiyo tujitahidi.
Kufuata maelekezo ya wafamasia, maelekezo ya madaktari ili kuweza kukinga au kupata tiba katika shida ambazo tunazo katika miili yetu. Basi mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, kufikia hapo niseme hatuna la ziada katika kipindi hiki leo. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi ni Pamela Chaula, asante na kwaheri.